Bata mzinga. Hapa tumechanganya bata mzinga, kanga, kuku, kuroila.
Na Mwokozi wangu Jehova.
Hiyo hivyo vyote vimetotolewa hapa hapa nyumbani, kasoro bata mzinga tu, ila kuna vibata mzinga vimetotolewa hapa hapa. Huyu ni bata mzinga, anaonekana vizuri kabisa hapa, ukimwangalia amekua. Ilikuja kidogo kabisa, lakini saizi amekuwa mkubwa sana. Na hivyo vingine ni vikanga, hivyo vingine ni kanga hao, wengine hawa ni kuku kuroila, na hawa ni kanga, kanga wazazi wa hawa wadogo. Hawa wametaga, tukokota mayai tukatoreshea kwenye kuku, na mayai yao mengine hayo hapo kama mnayaona hapa, mayai ya kanga tunasubiri kutotoresha, na hawa watoto wao ndio hawa hapa. Watoto wao ni nimekimbilia hapa. Hawa ni bata, bata wazazi ambao wametuzalishia sana bata. Nimeuza sana kwenye ufugaji wa bata. Alimadam tu tazingatia kuwatunza tu vizuri kabisa. Kuna soko zuri kabisa la bata. Kwenye bata kuna soko zuri sana sana. Nashukuru Mungu niliuza, unakuta nauza bata watatu labda 70,000, bata watatu 70,000 ama 72,000. Wakipungua sana bata watatu naweza nikauza kwa 60,000 kama hawa hapa. Kwa hiyo kuna soko zuri sana sana. Wewe fuga tu, tutawasiliana kwa namba tutakazoziweka hapo kama utahitaji kutafutiwa hilo soko. Ingawaje kama watakuja wengine watakuuzia kwa bei, watanunua kwa bei ndogo sana. Ishwa kwa habari ya ibada, maombi, kazi. Basi tunazingatia kufuga hawa wanyama. Nikijisikia kula na kula vizuri kabisa. Hawa ni wanyama ambao tumefuga wenyewe kwa injili ya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, ambaye ameweza kuyasaidia maisha yetu na kuyakwamua maisha ya wengi waliosoma lakini hawaoni ajira. Sisi hapa tumejifunza kwamba wewe mwenyewe waweza kujiajiri. Kwa hiyo nimefuga bata hapa kadha wa kadha, ni wengi kidogo, na wengine nimewatoa, wengine wameatamia, na wengine ni watoto, na wengine ni watoto wako hapa. Ukiangalia hawa ni watoto wa hao nje, na bata wetu wanazaliana sana sana sana. Alimada mtu utawatunza, utauliza hawa watoto ili wasife, kisife kifaranga hata kimoja. Basi utauliza, tutakwambia namna gani tutaweza kuwafuga ili uendeleze kizazi cha bata. Hapa kuna bata wazuri kabisa, vifaranga. Na bata vifaranga hawa wako kama 20, 22, 22. Na bata wetu huwezi kujuta endapo utanunua mbegu yake, kwa sababu ni bata wanaozaliana sana. Kuna watu kadha wa kadha tumewapelekea na Wameshukuru sana sana kwamba mbegu zenu ni mbegu bora kabisa kabisa. Kwa hiyo kwa sasa tumestopisha kidogo kuuza, lakini tunauza. Tawasiliana, tuna namba tutakazoziweka hapo kama utahitaji, ila hatuwezi kukudanganya. Hawa bata ni bata wanaozaliana vizuri kabisa na wanakuza vitoto vyao vizuri. Ukiona humu ndani kulikuwa na vibata 26 na amevitunza bata huyo mama wao huyo. Mama wao huyo ndiye aliyekuwa anavitunza vibata 26. Hapa ni banda. Huyu bata tulimwekea mayai ya bata mzinga. Tulimwekea mayai ya bata mzinga, kwa hiyo amevitotoa. Hivyo kavilalia vitoto vyake hapo. Na vibata mzinga vitoto kabisa hivyo, kama unakiona hicho hivyo. Unaweza ukadhani kama ni kuku vile, kumbe ni bata mzinga. Kumbe ni bata mzinga hao. Na huto ni tubata tu kawaida kabisa. Ndipo mahali ambapo nafugia kuku. Hawa wamebaki sasa ni kuku wa kula tu. Ni kuku wa kula, wako wachache kabisa hapa. Kwa ile banda liko niliweka kuku wengi wa kutosha, karibia hata 500 walifika. Lakini sasa nimeacha tu kwa ajili ya kula na naanza kufuga tena. Na hapa ni kuku huyu ambaye katutoa vifaranga hivi, tulimwekea mayai ya kanga. Katutoa vitoto hapo, tulichanganya mayai ya kuku na ya kanga. Basi kavitotoa hapo. Viko vizuri kabisa. Hawa ni sungura wazuri kabisa, wanavutia hapa. Nao wanafuga. Tunawafuga hawa sungura wazuri kabisa hapa. Na hiki ndo chakula chao. Na hawa ni wale sungura wanaoita si sungura wanyama. Unaona kabisa masikio yao haya yamelala. Sungura wazuri kabisa. Wengine hawa wakubwa wakubwa, hawa wazuri kabisa hawa. Hawa watoto bado tunaendelea kunyonya.
Hakuna wa kufanana na Mwokozi Jehova.
Lisha vitu vingi sana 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 kwa usimamizi mkali wa Mchungaji Mbarikiwa. Hivi ni vitunguu. Ukiviona hapa ni vitunguu tumevipanda hapa. Mwaka jana tulipanda eneo dogo sana, lakini tulivuna vitunguu vingi sana. Basi kuna kaparachichi hapa unakaona. Yote hii hatutaki kuegemea upande mmoja. Ukiangalia hapa kuna bustani nzuri kabisa ya mahindi. Ukiona mahindi yanasema haleluya, yanamtukuza Mungu kwamba asante Mungu, nimepandwa na watu wa Mungu. Na mengineyo haya hapa, mahindi mengi kabisa yako vizuri sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa elimu ya mtu wake kutukwamua sisi. Hapa ni mjini kabisa, ukiangalia ni majumba yametawala huko, ni mjini kabisa, lakini katusaidia kufanya kazi. Na hii ni bustani ambayo tumepanda mjini kabisa. Angalia, nikikugeuzia hata upande wa pili huku unaona pale ni vitunguu, hapa ni mahindi. Yote hiyo hatutaki kumtegemea mtu. Hatutaki kumtegemea mtu kwa chakula, bali tunahitaji kufanya kazi zetu za mikono ili tusiwalemee watu. Mchungaji au mama mchungaji akishindwa kufanya kazi, ajikuta kabisa inakuwa ni changamoto kwa washirika. Na hivi ni vifaa vya cherehani. Ukiona hapa kuna pasi kadha wa kadha nyingi za kutosha. Yaani kuna tuvifaa twingi kweli hapa ukituangalia. Kikosi kazi tunataka tushone nguo kiwango ambacho tutashangaza, nikiwa na fundi wangu hapa Anaitwa Sara, ni kadogodogo lakini ni kafundi sana. Ni kadogodogo lakini fundi sana. Sijui kenyewe kamejipangaje.
Nashona, nimejipanga kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu. Amina.
Utatumiaje hivi vifaa hivi? Utavitumiaje?
Yes.
Basi anashangaa sana sana kuona vifaa kama hivi vingi, viko zaidi ya 80. Zaidi ya 80, vifaa vingi vya kutosha. Pasi za staili mbalimbali, kiwango ambacho hata zingine nafikiri mafundi hata kuzijua.
Kwa Kiingereza wanaita fit.
Kwa Kiingereza tunaita fit.
Fit.
Kwa hiyo nasema Waingereza eti wanaita fit.
Tunaita fit. Tunaita fit.
Kwa hiyo zipo pasi za staili mbalimbali za kushonea vitu mbalimbali. Kunataka tuzitesti leo kwa sababu zimefika muda si mrefu. Na ukiangalia hapa pana vyeleani
Kipo kingine.
vya kutosha. Tumejipanga kufanya kazi kulingana na elimu ambayo tunafundishwa. Pana cherehani hiki,
Hapo.
cherehani cha fundi Sara aliyekuwa anaongea hapa. Kwa hiyo tumejipanga kutenda makuu kwa msaada wa Mungu. Hapa ni dukani ambapo tumeanza hivi karibuni. Kwa kuna vifaa mbalimbali vya cherehani hapa. Tu vitu tuchache tuchache hapa tuko twa cherehani na vitambaa kadha wa kadha hapa. Pana mashine ya overlock hapa, pana watumishi wa Mungu hawa. Na pana bidhaa. Pana bidhaa hizi hapa, vifungo mbalimbali ya kugongea vifungo ziko mbili hapa. Kuna vifungo hivi na vingine hivi. Kwa mauzi hapa kadha wa kadha hapa, kama unavyoona pana zipo hapa, pana vitambaa vya kichwani hivi. Hivyo ni 6,000 tu, sio bei kubwa. Ni vitambaa vya kichwani hivi na maua haya. Anashika. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya elimu yake ama kwa sababu ya mtumishi wake kutusaidia sisi tukaweza kupata akili kwa namna hii. Kiujumla hatukuweza kufanya chochote. Mimi kama mimi nilikuwa ni mtu wa tafakari, mtu wa kukaa mahali pa maombi, kufikiri mambo mawili matatu ya kuhusu kwenda mbinguni, na kumbe Mungu atakuja kutuchukua, ila sisi tulikuwa tunajua tunatafuta njia ya kwenda mbinguni, na ndio maana tulichoka sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu mtumishi wake Mbarikiwa akashtuka, katufundisha habari ya kazi mbalimbali, shughuli mbalimbali, ili tuweze kujitegemea, tusitegemee washirika tu. Najua wahubiri wengi ama wachungaji wengi wamekuwa wakipatwa na changamoto mbalimbali, wana magonjwa mbalimbali, ni kwa sababu tu ya kuweza kutegemea washirika. Na wamama wachungaji wamekuwa wakipata magonjwa mengi ni kwa sababu tu ya kutegemea washirika. Lakini asante Mungu kwa sababu ya elimu hii ambayo inatufundisha kwamba iwe mchungaji, iwe mama mchungaji, lazima uwe na shughuli zako binafsi za kuweza kufanya kazi ili uwe na kipato cha kula wewe na kusaidia watu wengine. Anaweza akatokea mtu yoyote mwenye shida, lakini ukashindwa kumsaidia mchungaji kwa sababu na wewe unategemea mpaka uchangishe. Lakini leo hii nashukuru Mungu sana, kuna tatizo moja lilitokea hata hapa jana, lakini nimeona vile pastor kagaramika fedha zake nyingi sana na kutoa magari yake kwenda huko mahali.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Asingekuwa na hiyo kazi, asingefanya kazi, asingekuwa na hiyo fedha, asingeweza kusaidia, angesubiri mpaka achangishe. Na hapa ni mahali ambapo nafanya shughuli zangu hapa, Nilianza na vitu vichache kabisa, kwa sababu sisi tunaamini kwamba ukiwa na kamtaji kadogo tu kanaweza kukazalisha mambo makubwa. Kwa hiyo nilianza na jola kama 4 hivi. Sisi tunavaa majoo na rangi zetu ziko kama 4 tu. Kwa hiyo nikaanza kama na jola 4 tu za vitambaa. Lakini sasa unakuta ile kujibana bana, hutaki kutumia ovyo, ni lazima utumie kwa bajeti nzuri. Sasa unakuta saizi angalau unaona kuna vitu kadha wa kadha hapa, na hivi ndivyo tunavyopiga hatua. Kwa hiyo usidharau hatua ndogo ulionayo, usidharau hatua ndogo ulionayo, iheshimu hatua ndogo ulionayo, yaweza kukufanya ama yaweza kukupeleka kwenye hatua nyingine kubwa. Usimtamani mtu mwenye fedha nyingi wakati wewe huna uwezo wa kuwa na fedha nyingi. Tamani mtu aliye na fedha ndogo mbele yako, huyo mtamani sana, alafu muulize maswali, umefanyaje fanyaje mpaka umefika hapa, ndipo uweze kumtamani tena yule mwenye hatua kubwa, ili usije ukapata pressure bure ya kutamani mali na kuzunguka kwa wahubiri kwamba wakuombee, na badala ya kukuombea upate mali, basi kabla ya maombi lazima uwaguse wao, utoe na ile ndogo uliyokuwa nayo. Mimi hapa sikuombewa, nilifundishwa kanuni za kufanya kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya kunithamini na kuniingiza katika elimu hii ambayo sio tegemezi. Mimi mpaka hawa watu nao waabudu nao mpaka kuweza kuninunulia sendo tu wanapata changamoto kali, kwa sababu ni mtu ambaye sipendi vitu vya bure. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya pia na mtumishi wa Mungu hapa anaitwa mtumishi Sifa. Huyu amekuwa msaada sana kwenye hizi shughuli zangu, sababu peke yangu nisingeziweza. Lakini nashukuru sana kwa ajili ya moyo wake kujitoa kuweza kufanya kazi hizi pamoja nami. Labda kama atakuwa na neno moja tu kwa ufupi.
Amen, amen, amen. Hata mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ya wokovu. Nazidi kuweza mengi, na hapa nipo kufanyia kazi fundisho la juzi. Baba alifundisha akisema kwamba kitu chochote ambacho mtu anakiweza au anakishindwa, basi tambua kwamba ni kiburi. Basi na mimi najaribu kufanyia kazi, naamini kwamba naweza. Nimekaa muda mrefu na natamani kujifunza kushona lakini nashindwa. Ila sasa nimeamua nikasema kwamba hapana, Mungu naomba unisaidie. Kama kuna watu wanaweza na wanafanikisha vizuri tu kwa ubora, basi hata nikiweza tu kushona nguo zangu naamini nitakuwa nimepiga hatua kubwa sana. Ndio nipo kupambana na niko na mwalimu wangu hapa, naamini tu kwamba yajayo yanafurahisha, ikiwa tu nitaendelea kutii maagizo, yajayo yanafurahisha. Namshukuru Mungu sana kwa elimu hii, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu naoishi nao, namshukuru Mungu kwa ajili ya bibi yangu hapa. Nimezoea kumuita bibi kwa sababu ya upendo wake kwa Mungu na namna anavyonilea, na muda mwingine nashindwa niiteje, basi nasema tu Mungu amsaidie sana na anisaidie sana. Natamani sana kujifunza kila kitu ambacho anakuwa akikifanya. Basi nisiseme mengi sana, niseme tu namshukuru Mungu sana, endelea kujifunza, naamini kwamba yajayo yanafurahisha ikiwa tu nitaendelea kutii na kukaa chini ya mikono ya ibada. Amen.